Alobo Vibes TV. Na hapa tunashtua kijana wangu mwingine anaitwa Kaka Jambazi, ana degree zake tu. Yeah, Kaka Jambazi ana degree zake tu. Angalia kama atapokea simu. Labda amelala, unajua maisha Marekani ni makazi tu kwenda mbele.
Your call has been forwarded.
So inaonekana apokee simu, labda ako busy kidogo. So tuangalie mwingine mtu mwenye anaweza kutufafanua kidogo kuhusiana na kitu cha mali. Unajua vijana wengi wanalalamika. So wengi wanalalamika, wengine wanalia sana. Tusikie kama atapokea, labda amelala, sijui. Unajua kila mtu hii ni asubuhi so. Mwenye degree zake, Kaka Jambazi mwenye degree zake. Yaani Kaka Jambazi mtu mzuri sana ise. Kaka Jambazi.
Oh,
Ah, kaka nakutoa mbali kaka. Acha kwa tuombe kwanza. Nakutoa mbali. Huko unaendeleaje kaka?
salama salama, vipi?
Salama. Huyu hapa ni Kaka Jambazi mwenye degree zake. Mwenye GB.
Ah, boss.
Kaka Jambazi, acha kwa niseme kidogo watazamaji wa Alobo Vibes TV. Kaka Jambazi mtu mwenye anaheshimia sana. You know, Kaka Jambazi anatu inspire, anatusukuma hii media. Ine industry yetu ya media anatusukuma sana. Kaka Jambazi unaendeleaje kwanza?
Salama salama, vipi?
Salama. Naona hii ni asubuhi na kuamsha samani kwa hiyo.
Majogo majogo majogo.
Naona kitanda hapo kimewaka moto.
Ah, hamna sasa we mimi single bwana.
Bado hajalunguza kitanda.
Sijaoa. Kwa kitanda kiwezi kuwaka moto kwa sababu mimi bado sijaoa ndugu yangu.
Bado hajaunguza kitanda. Acha tuingie kwenye Kaka Jambazi. Kwa sasa kuna Mtachi Boy amesema eti yeye hakuna uwezo wa kufanya nini, kusonga, wa kumiliki jiko kama vile mwanaume na mwanamke.
Naam. Eh. Mm. Ndio.
Kitu gani utamshauria?
First of all,
Ndio.
fanya aoe
Au
kwa sababu kumiliki jiko na vitu vingine kupika sijui nini sio mwisho.
ndio.
Umeona, kuna vitu vingine anaweza akavihitaji yeye kama mwanaume.
Kama vitu gani?
Hawezi eh?
Kama vitu gani vya anaweza kuhitaji kama mwanaume? Vingine vitu.
Ah, we unajua
Nitajuaje Kaka Jambazi?
kuna vitu anaweza kuvihitaji kama mtoto, hawezi kujipa mtoto mwenyewe.
Ndio.
Kwa lazima ahitaji kuwa na mwanamke.
Ndio.
Kuna vitu vingine vingine tu yani, si unajua tena.
Sijui, wewe nieleweshe kaka.
Yeah.
Mimi tu Kaka Jambazi, mimi kuna kusikia tu ni wewe. Tena eti nikueleweshe, nitakuelewesha aje?
Ni hivyo tu yani, kwa kifupi ni kwamba yeah, first of all anatakiwa aoe, aache malalamiko mengi.
Ao. Ndio.
Wanawake ni wengi, sio tu mpaka huko kwa 50K,
Rudilia tena Kaka Jambazi, sio tena wapi?
sio tu huko kwa 50K, wanawake ni wengi tu hapa duniani.
Kwa 50K.
Kwa hiyo I believe kwamba inabidi aoe, lakini sasa mimi naamini kinachompa ukakasi ni hizo hela ambazo tumepandishiwa, wanasema kwamba 50K sijui wengine 20 something, unajua kwa nafikiri hapo ndo kumempa ukakasi zaidi, lakini ni mtoe tu wasiwasi kwamba inabidi aoe, umri umeenda, umri umeenda.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mimi nachomshauri tu aoe.
Aoe tu, asijali na hizo kakasi za bei sana.
Unajua mwanamke akikupenda, yeye akitafuta tu mwanamke sahihi ambaye anampenda, mwanamke akimpenda tu, mambo ya hela huwaga anayadharau sana, anayadharau tu, unajua.
Ndio, vizuri.
Kwa mwanamke akikupenda, ndugu yangu, anadharau mambo ya hela. Hela is nothing man kwenye maisha ya ndoa.
Wow.
Unaweza ukaolewa hela nyingi na usidumu kwenye ndoa.
Ndio.
Na, unajua hela haiwezi kulipa thamani yako. Unajua thamani yako wewe binadamu, wewe mtu kama mwanamke ni kubwa sana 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 kuliko hata hizo hela,
Ndio. Ndio.
ni kubwa sana kuliko hata hizo hela. Hela ni kama vile kuwashukuru tu wazazi. Hela ni kama shukurani tu kwa wazazi, lakini zile hela haziwezi kununua thamani yako. Wewe thamani yako ni kubwa sana kuliko hata hizo hela, kwa sababu hizo hela haziwezi kufanya kazi kama wewe binadamu haupo.
Kweli sana kaka.
Yes, ndio hivyo.
Kaka Jambazi. So kwa sasa vijana wengi wanashutuka, I say.
Na
Sio tu yeye Mtachi Boy. Kuna kijana mmoja alisema alikuwa mgrupu ya Wabondo, akasema yeye jina yake akajiita kwa jina Pidi. Akasema yeye atarendeza, atafungiwe, Wabondo watafanya nini? Watamtilia pesa tena wanamtoa.
anataka kurendeza,
Yeye atarendeze.
Hata toa hizo pesa.
Ibitochi mango eta na makesi mo mango ongeze.
Na tena eti kesi zitaongezeka tena.
Yeah, unajua wazee wetu wanathamini sana pesa kuliko utu wa mtu.
Rudia tena hapo kaka. Wazazi wetu, wazee wetu,
Wazee wetu wanathamini sana pesa kuliko utu wa mtu.
pesa kuzidia utu.
Yes, kuzidi hata utu.
Ndio.
Kama nilivyosema, pesa hizo wanazoziomba kwa ukubwa, eti kwamba wapate ile nani, na wanawake vile vile wanachekelea tu, wanacheka, nimeolewa pesa nyingi sana.
Ndio.
Nikwambie kitu kimoja, mtoto wa kike au mzazi wa huyo mtoto ambaye unamuoesha au unamuoesha hela kiasi kingi, mtoto wako utamfanya ende kuteseka kwenye ndoa bila kupenda.
Bila kupenda.
Yani akifanya kosa kidogo, nimekuoa kiasi, nimekuoa hela nyingi wewe, umeona?
Oh, maazira za hizo pesa nyingi.
Yani nimekuoa pesa nyingi. Kwa hiyo inaanza kumtesa kisaikolojia kabla hajapigwa hata mateke na ngumi. Nimekuoa pesa nyingi, utaniambia nini?
Ndio.
Then unamfanya mwanaume, yani zile stress za, unajua mwanaume akishatoa pesa nyingi, sisi wanaume tuna mambo mengi. Yani mwanaume unampa njia ya kuchiti, akichiti nje ya ndoa, mke wake akimuuliza, pumbavu, nimekuoa wewe pesa nyingi.
Ndio.
Hiyo inakuwa kama vile tuseme kisingizio sasa.
Kisingizio. Wow.
Yeah. Kwa hiyo mwanaume anaweza yani kila kitu tu, nimekuoa pesa nyingi, wewe nimekuoa, nimetoa kwenu pesa cash. Sijui unanielewa.
Ndio. Ya nakuelewa hapo kaka.
Kwa yani mwanaume anakuwa anapanda bichwa.
Bichwa.
Lakini kuliko wazee wetu unajua kutoa zawadi sio lazima, yani sio kupangiana.
Ndio.
Wazee wetu wangekuwa wanajitahidi wanafanya kwamba yani wanatolewa pesa kadhaa, afu wao wazazi zile walizonazo wanawachangia watoto wao waende kuanzisha maisha mapya.
Ndio. Maisha mapya.
Umeona? Watoto wanatakiwa waanze.
Je,
Wewe unafanya sombe, sijui ndo sombe, ndo sombe, right?
na mimi na kwa nasikia hivyo.
Bread shower.
Sombe.
Bread shower, sivyo?
Njoo sombe.
Yes, unakuja unatuletea sisi, kama mimi mke wangu aje analeta machungu, sijui vimanguo nguo, vitanisaidia mimi nini?
Abita kusaidia kuanzisha nyumba kaka.
Ndugu yangu hapa vitu vyote viko Marekani. Si bora nenda kwenye Dollar Tree.
Dollar Tree.
Kuna Dollar Tree mna vikombe vingi, mna vijiko vingi, mna sabuni, mna kila kitu unachokihitaji. Dollar Tree bro.
Ndio. So hapo.
Serious, mimi naishi kwangu hapa. Nikihitaji hapa hapa kwangu, naishi kwangu nikihitaji.
Ndio.
Yaani ndani mwangu mwe kama mtu ambaye ameoa. Ni dakika 0 tunaenda ku Dollar Tree, narangua, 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 naweka vyote ndani.
Ndio.
Umeona? Manguo zitanisaidia nini? Njoo na pesa zako na mimi niwe na pesa zangu, tuanzishe maisha.
Kaka Jambazi kaongea.
Yes. Of course. Ndio hivyo.
Hiyo ni point kubwa sana. Na kuna kauli niliwahi kuongea hii mada niliongea na Neli wangu. Neli wangu akasema eti vijana kama mpindi kwa hizo pesa, nendeni muoe zingine kabila.
Unajua wazee wetu wanataka, unajua kwa sisi Wabembe sisi,
Ndio.
kama ilivyo kabila yetu, yani Mbembe halisia kabisa wa mia mia 100% haruhusiwi kuchanga na kabila zingine, anatakiwa awe Mbembe asilimia 100%.
Ndio.
Umeona? Kwa sisi Wabembe, lakini sijasema kwa watu wengine.
Ndio.
Lakini wazee wetu watatufanya tutoke, tukeuke, sijui ndo hivyo, yani tukeuke nani ya miko na tuhamie kwenye makabila mengine.
Mikuu.
Sio mbaya, sio dhambi kuhamia kwenye makabila mengine.
Ndio. Ndio.
Ukiona hapa kuna kauafadhali, unaoa hapo hapo ndugu yangu, sio kung'ang'ana, tunang'ang'ania ndugu yangu. Mapenzi sio pesa mzee.
Mapenzi sio pesa. 50K.
Hata kwa bure tunaoana mzee.
50K.
50K, alafu mtu anachekelea kabisa. 50K. Yaani alafu nafikiri ile video uliona, eh? Uliona confidence ambayo yule mama alikuwa nayo. Yaani anachekelea kabisa, hajui kama anampa mtoto wake mateso.
So hiyo ni ile kauli ya wazazi hawagundui hivyo vinatokea katika ndoa au aje?
Yaani wazazi wetu wameolewa wao, bahati nzuri wameolewa kipindi chao, inawezekana kilikuwa kipindi kizuri cha ng'ombe, mbuzi, sijui mbuzi tu na boti, sijui boti, sijui na nini nini, lakini kwa huku kwa ulimbukeni wa pesa wanaokutana nayo huku Marekani, wanataka kuwaweka watoto kwenye soko na biashara na bahati soko.
Soko. Na masoka nikatishia hapo kidogo kaka. Kuna kauli mwa Masuka alisema eti Masuka Jiko, unamfahamu Masuka Jiko?
Naam,
Kasema eti kufatana na economy, gisi economy inaendelea, vitu viko napanda bei, inabidi nao wapande bei.
namjua, ndio. Tena narudia vile wanavyosema kwamba wao wapande bei.
Ndio.
Unasikia, lakini unasikia kauli ya neno bei, it mean wao ni biashara, wanatakiwa wapande bei.
Lakini mali sio biashara, mali ni ile ku appreciate wazazi.
Lakini wao umesikia neno, lakini wao umesikia neno bei, si ndio maana yake? Kitu kikiwa kikitajwa neno bei, it mean ni nini?
Ni biashara. Lakini
Naomba niambie, umesema wapande nini? Bei.
eti kufatana na gisi economy inapanda, inabidi nao wafanye nini? Waongezeke, wapande juu kidogo, value yao iongezeke.
Pesa tena, nimerudia tena niwaambie kwamba kama alisema hivyo amejidanganya sana.
Ndio.
Nasema hivyo, pesa haziwezi kununua utu wako au thamani yako. Wewe mtu, wewe ni mkubwa kuliko hata hizo pesa.
Ndio.
Na hizo pesa zitakufanya uende uhangaike kwenye ndoa. Mimi nakwambia seriously,
Wow.
mwanaume utampandisha bichwa hivyo alivyokuona hizo pesa nyingi, utampandisha bichwa. Sasa jiandae kwa mateso. Ukikutana na mateso, shauri yako.
Kaka Jambazi on the air. Mnasikia watazamaji wa Alobo Vibes TV? Kaka Jambazi anasema ukikutana na mateso ni kazi yako, shauri yako.
Shauri yake.
Na wazazi nao wanabidi wakae chini waongee namna gani wanaweza kutengeneza maisha ya kijana hapo mbele ya maisha yao wao wawili kabla hawafanye wadumbukia kwenye maji.
Mimi ndo naambia, lakini sio kila mwanaume ambaye ataenda kumtesa mwanamke basi, lakini I say, mimi nawaambia
Ndio. Ndio.
mkikutana mateso kwenye ndoa, yani ndo maana na sometimes huwaga naona ndoa nyingi hazidumu, malalamiko yanakuwa mengi sana, na watoto wa kike ndo wanalalamika sana. Oh, sijui mume wangu amebadilika, amekuwa hivi. Ndugu yangu, mwanaume hawezi kukosa kubadilika. Mimi ndo hivyo, nisijifanye mwalimu sana profesa, kwa sababu na mimi bado sijaoa ndugu yangu.
Huyo hapo ni Kaka Jambazi on the air.
Sijaoa. 4210.
Malizia kwa Kaka Jambazi wakusikie vizuri. Kaka Jambazi.
Sio kaka Jambazi wane air 4210.
Yeah, na tena Kaka Jambazi mpatie zake hongera kwa hii mwaka ndio alikuwa TV bora Marekani nzima, so na hizo nazo tunakupatia hongera watazamaji wa Alobo Vibes TV, wanakupatia hongera zako kaka. Na uzidi kupambana.